Sababu ya 11 ni kwamba hutakiwi kukata tamaa, kwa sababu hicho ambacho utakatia tamaa ukimwona mwingine anakifanya utajutia sana. Jambo kubwa la kulelewa ni kwamba Mungu anapokuwa amekupa kusudi, anapokuwa amekupa ndoto au maono ya kuyafanya, huwa anakupa pia na kibali. Hawezi akakupa kazi ya kuifanya pasipo kibali. Lakini hichi kibali huwa kinafungwa katika majira na nyakati. Na kinachofanya kibali kidumu au kisidumu ni kutenda vema, jambo la kwanza. Lakini cha pili ni utii. Kibali huwa kinatunzwa kwa utii. Kama tunakumbuka habari ya Sauli, Mungu alimtumia Samuel nabii kwenda kumtawaza Sauli awe mfalme, akamtia mafuta awe mfalme. Lakini Mungu pia akamtumia Samueli kumwambia Sauli kwamba amekataliwa, na kile kibali kikahamishwa kupelekwa moja kwa moja kwa Daudi. Kwa nini? Kwa sababu Sauli alishindwa kutii. Kwa unapokuwa umepewa kazi ya kufanya, hakikisha unatii. Na njia moja ya kutii au maana nzima ya kutii ni kutendea kazi kile ambacho unakiamini pasipo kukata tamaa. Utakapokata tamaa katika hicho unachokiamini au katika hicho ambacho ulikuwa unakusudia kukifanya, Mungu atahamisha hicho kibali, atampa mwingine. Utakapoona mwingine anafanya, utajuta, kwa sababu utajua kabisa kwamba hili ni wazo ambalo ilitakiwa mimi nilifanya, lakini kwa kukosa kutii kwako kibali kikahamishwa, akapewa mtu mwingine. Kwa hiyo hutakiwi kukata tamaa.